Uzalishaji wa watoto ni muhimu sana kwetu, lakini wakati huo huo tusisahau uzalishaji wa mazao kwa ajili ya maisha ya baadaye. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wakati tunaendelea kujihimiza katika uzazi, wakati huo huo tunaendelea kujiimarisha katika uzalishaji wa mazao yetu, kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo katika ngome yetu. Kwa hiyo tusijawe na hofu ya aina yoyote, kwa sababu tuna afya njema, tuna akili na tuna ardhi ambayo tunaweza kuitumia kuzalisha mazao. Tumeelewana eh?
Sawa mfalme.
Malkia, kuna chochote cha kumalizia?
Mimi sina cha kusema, maana alichosema mfalme wangu ndo cha kwangu pia.
Aha. Kwa hiyo tumeelewana.
Tumeelewana mfalme.
Basi enendeni mkalitekeleze hilo katika familia zenu kuanzia leo.
Msiniue jamani, nimefanya nini? Msiniue jamani, kosa langu nini?
Nyinyi ndio vipara mnakaa katika himaya hii na kupanga njama kuniangamiza mimi mfalme.
Hapana mfalme, mimi sijui chochote mfalme.
Sasa wewe hukumu yako ni kifo tu.
Nisamehe mfalme kama kosa langu kunyoa kipara.
Hakuna msamaha mimi kwangu hata siku moja.
Hamna mfalme, nisamehe mfalme, usiniue mfalme.
Sasa wenye vipara wote na chinja hadharani.
Nisamehe mfalme, usiniue mfalme.
Mfalme amesema watu wazaliane wawe wengi. Wewe unaona yuko sahihi kweli?
Ndiyo Moshi, yupo sahihi kutokana na jinsi alivyosema kuwa ukiwa na watu wengi utakuwa na maendeleo makubwa.
Mimi najua maendeleo yanakuja kwa mtu mmoja mmoja. Kuna sababu wa kuwa na watu wengi tupate maendeleo?
Ndiyo, mtaji pekee anaohitaji mwanadamu ni rasilimali watu.
Kwa sisi tusioolewa.
Tusubirie mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mpaya, umetuita huku umesema kuna kitu unataka kutuambia. Haya, tuambie mwenzetu, una jambo gani?
Wambura, Zubeda, nimewaita hapa mwenzenu, nimepata mchumba.
We, usituambie.
We, usituambie.
Kweli, na hivi karibuni nakuwa mke wa mtu.
Mfalme atafurahi.
Wambura, na hivyo mfalme wetu wenye amani, yaani nakwambia mfalme atafurahi, tutasherekea na kucheza.
Karibuni sana.
Asante.
Asante. Haya, twende zetu.
Yaani acha siku hiyo
Hebu tuondokeni. Tuondokeni.
Shida we, vipi?
Shida nini? Nini tena Malkia?
Tatizo nini?
Nini tena?
Mguu wangu umekuwa ni mzito, yani kama umewekwa jiwe.
Malkia. Pole. Pole mwaya. Pole.
Tunaweza kufika nyumbani.
Twende, jikaze.
Kazi kidogo tu.
Jikaze mwaya. Pole. Pole, sawa eh? Pole.
Mfalme wangu, Malkia ameng'atwa na nyoka.
Nyoka?
Ndiyo mfalme wangu.
Inawezekanaje hii?
Huu ni uzembe wa mlinzi. Badala ya kumlinda Malkia, mwisho wa siku amesababisha kama Malkia ameng'atwa na nyoka. Ikiwezekanika apewe adhabu kali.
Ni adhabu ipi ambayo unahisi inamstahili?
Ikikupendeza mfalme, apewe adhabu ya kifo.
Hatupaswi kufanya hivyo, kwa sababu tunahitaji watu, hatuwezi kuua mtu. Lakini pia kila mwanadamu ana haki ya kuishi.
Mfalme wangu, rasilimali watu unataka kuwatengeneza na kuwazalisha ndio hao mpaka sasa hivi wanasababisha Malkia kutokumlinda na kusababisha kifo cha Malkia.
Hata uwe na ulinzi wa namna gani, huwezi kuzuia kifo au maradhi katika maisha yako. Kwa hivyo usivunje urafiki na mtu kwa kuwa umegundua sio rafiki, kwa sababu kwenye maisha unahitaji watu wote. Kila mtu atakufaa kwa wakati wake.
Chumvi haitakufaa kwa chai asubuhi, lakini itakufaa kwa chakula mchana.
Unamaanisha nini mfalme?
Mimi nadhani tunapaswa kumpa nafasi ya pili ili aweze kurekebisha wapi alipokosea, na hapo ndipo atakapogundua kwamba alifanya makusudi ama la.
Sawa mfalme wangu, sikupingi. Endelea kumtibu Malkia.
Wanabadilishwa na watu, sikuwa najua mie, nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa kama wanyama porini, tunauana, tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani, tunauana, tunauana kwa nini?